Uzinduzi wa matawi.
Kwanza kwa majina naitwa Clemence James Mwandemba, ndiye afisa habari wa Simba Sports Club tawi la Nyigamba. Kwanza niwashukuru mashabiki wa Simba wote na mashabiki wa mipira wote na ndugu zetu watano walikuwepo hapa. Tumefanya uzinduzi wa tawi kubwa sana ndani ya jiji la Mbeya na mkoa wa Mbeya. Wote mmeona ubunifu. Kwanza tumekuja na idea ya kibegi. Idea ya kibegi ambacho timu ya Simba kama kuzindua jezi kupandisha mlima Kilimanjaro hapa Nyigamba leo kibegi kilikuwepo. Kwa hiyo ni idea kubwa sana, lakini pia mmemuona mnyama mwenyewe hapo. Tumezindua tawi ambalo wananchi pamoja na wa eneo hili wameridhika, lakini pia mashabiki na wanachama klabu ya Simba wanajivunia kwamba tukio la leo mashabiki wote waliofika hapa leo na tawi letu wamejisikia raha sana kwa sababu ya ubunifu tulioufanya, namna ambavyo tumeendesha event. Lakini kubwa zaidi tunamshukuru Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia kwa kutunga mkono wana Simba ambapo ni mtu wa michezo zaidi. Kwa hiyo tukio limekuwa zuri, mashabiki wamefurahi na watu wengine wamefurahi kwamba jambo limeenda vizuri.
Okay, sawa. Na
Sana ndio maana ulivyosikia hata risala yetu kwamba sisi kama wanachama wa Simba Sports Club tawi la Nyigamba tumeweka mipango kwamba ili tawi liendelee lazima tuimarishe uchumi imara, na uchumi ukiwepo tawi linakuwa salama. Na ndio maana miongoni mwa mipango yetu ni kuwa na ofisi na miradi mbalimbali ya kama kitega uchumi, ambapo sisi kama wanachama lazima tunufaike na timu yetu, lakini pia timu inufaike na sisi kupitia wanachama. Kwa hiyo sisi tumejipanga kuanzisha miradi mbalimbali ya kimkakati kwa ajili ya tawi la Simba ili wanachama wa Simba wajisikie raha, waendelee kufurahia tawi lao. Ndio maana mipango iko sawa sawa na viongozi tumejipanga, na suni tena tunaweza kuwa na matukio mbalimbali ya uzinduzi wa miradi mbalimbali ya tawi la Simba Sports Club tawi la Nyigamba.
Simba
Kwanza sisi wanachama na mashabiki wa kereketwa wa tawi la Simba Nyigamba, kwanza tuna imani na viongozi wetu wakiongozwa na mwekezaji tajiri kijana Afrika Mohamed Dewji. Tunampenda na tunaamini uwepo wake ndani ya Simba Sports Club. Simba inakwenda kuwa imara, na ndio maana tunavyozungumza sasa hizi Simba ipo tu kwenye mashindano ya klabu bingwa. Simba ipo kwenye shiriki, ipo kwenye mashindano ya Super Cup. Timu ziko 8 Afrika, lakini Simba wiki iliyopita tulipata matokeo ya 2-2 pale Zambia Ndola. Tunakuja Tanzania tunamaliza shughuli. Kwa Simba tuna imani nao na tunawaombea wachezaji wafanye vizuri, viongozi wazidi kushikamana, sababu huku chini sisi tunawaombea sana. Na nikwambie ndugu mwandishi wa habari kwamba Simba ya msimu huu sio mchezo mchezo. Simba kila idara imeimarika, tunaamini tutaendelea kuwa kivutio na chachu ya kujifunza kwa vilabu vingine, sababu Simba ndio timu kubwa kwa Tanzania na ukanda huu wa Afrika Mashariki. Simba ndio timu kubwa kuliko timu zote ukanda huu wa Afrika Mashariki, na ndio maana kwenye Big 8 Simba Sports Club kubwa zaidi, viongozi waendelee ku maintain na kufanya kazi vizuri, naamini timu itakuwa salama. Na timu yetu sisi haiendeshi kwa mwemko. Timu yetu kazi yetu ipate matokeo, sisi mashabiki tufurahi. Kwa Simba iko imara na sisi tunaamini timu yetu itakuwa imara na mambo yatazidi kuwa safi kabisa.